Leo hii tupo kwa pamoja, tupange kwa pamoja, tukubaliane kwa pamoja kwa maendeleo yetu sisi Wanasangara. Tumefungua ukurasa mpya wa 2026 baada ya uchaguzi mkuu. Nadhani baada ya uchaguzi mkuu tuliitisha mkutano mmoja kule kwenye eneo la shule kwa ajili ya kuja kuwakabidhi wananchi wa mtaa huu wa Sangara kuwa wamepata eneo la ujenzi wa shule. Sisi katika kata hii peke yetu mtaa wa Sangara hatuna shule ya msingi. Nadhani nimelia sana, karibuni miaka mingapi nililia shule ya msingi. Sasa leo umekuja mheshimiwa, na juzi ulimtuma ujumbe wa mwalimu mkuu, nikaenda nikamtembeza katika ile eneo na akashauri kuanzia leo tuwe tuandikishe watoto wa chekechea wasiende Mvuti, tuanze pale. Mungu katuwezesha mpaka sasa hivi nchi imetulia. Sasa ni kazi wananchi kudai maendeleo kwenye serikali yenu, na sisi tupo tayari kuwatumikia, tupo tayari kuwatekelezea, tupo tayari kuwatendea haki zenu.
Wa jana tulilipa fidia, nikiwa diwani wa viti maalum, tuliombea fedha tukapata, tukalipa eneo, tulipokea lile eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, na bajeti ya 26/27 tulioipitisha juzi kwenye baraza la madiwani, shule yetu ya mtaa wa Sangara inaenda kujengwa. Kwenye ile bajeti tunayo madarasa 6 yatakayojengwa na matundu 10 ya vyoo. Sisi mabalozi pamoja na wale tunaoishi huku chini tupo kwa ajili ya ulinzi wetu sisi wenyewe. Niwaombe sana kwenye swala hili la ulinzi kwa ajili ya kuepukana na rabsha mbalimbali za usiku kwa vijana wetu ambao wamekengeuka maadili, wamekuwa ni wahalifu. Sisi wenyewe tuwe walinzi kupitia ndugu zetu na jamaa watakaojitolea, ila tuwe tayari kuwawezesha. Na fedha iliyotamkwa hapa ni shilingi 2000. Afande Fikiri, wewe unafahamu mitaa mingine wanalipa shilingi 3000 mpaka 5000, lakini sisi mtaa wa Sangara tumekubaliana shilingi 2000. Niwaombe sana wazazi wangu, tuwe tayari kutoa ushirikiano kwa wale wanaokesha nje kwa ajili ya kutulinda sisi tuliolala ndani. Na ukiona ile 2000 wewe huna, uwe mama uwe mbaba uwe kijana, ungana nao kwenye ulinzi shirikishi ili uokoe 2000 yako. Lakini ukiona usingizi ni mtamu, ulale ndani, basi jitolee kutoa ile shilingi 2000. Uzoaji taka kwenye kata yetu ni tatizo, japo mkandarasi tunaye, lakini ni tatizo sana. Ninasema hivyo, nina ushahidi. Mimi naishi mtaa wa Mbondoli, wanapitaga wanatangaza wale vijana wako, toeni taka, toeni taka, gari linakuja. Mimi ni mwathirika mmojawapo, ninatoaga taka alafu tunarudisha ndani, kwa sababu sina sehemu ya kuchimba taka, shimo la taka. Kwa hiyo jirekebisheni, ili hao mnaowahudumia tuendane vizuri kwenye huduma ile ya uzoaji taka. Bado ni tatizo. Na amesema vizuri Sangalaza, huku bado maeneo tunayo ya kuchimba mashimo kwa ajili ya kufukia takataka, lakini kuna mwingine eneo lake ni dogo, hataki kuliharibu. Tutakubaliana, anapopita utatoa yule unayohitaji kuzolewa taka, lakini mwenye eneo la kuchimba shimo kwa ajili ya kufikia zile taka halazimishwi. Bado maeneo tunayo. Na mtaa huu una sehemu mbili, kuna upande wa huku na kule barabarani, na imani wanaohitaji uzoaji taka sana ni kule barabarani, na kama ni kwa huku basi ni wale waliojenga nyumba zao wameweka fence ndani, wameweka tiles au wameweka paving, hawana sehemu ya kuchimba shimo kwa ajili ya kufukia taka, watahitaji huduma hiyo. Hilo tukubaliane, isiwe lazima kwa yule mtu ambaye ana eneo la kuchimbia takataka zake. Yawezekana zikageuka mbolea kesho akalima bustani, mboga zikastawi vizuri. Kituo chetu cha afya Mvuti kinaendelea kutoa huduma huku kikiwa kwenye ujenzi, hakijakamilika. Baada ya miezi kadhaa kitakamilika ili huduma zote ziendelee kupatikana kwenye eneo lililo salama na majengo yakiwa mazuri ya kupendeza. Na imani hata nyie mkienda pale mnaona bado ujenzi unaendelea, sehemu nyingine umekamilika. Kwa hiyo naomba tujue hilo.
Kwamba bado ujenzi unaendelea pamoja na kwamba huduma zinatolewa. Mwenyekiti amesema eneo la soko. Kama eneo lipo, tunaenda kuingia ubia na mtu mwenye eneo. Ni makubaliano baina ya wananchi ambao ndo sisi tuliokuwepo hapa na yule mwenye eneo. Mwenyekiti, mimi nikuombe kwa sababu bado halijakaa vizuri, tutamuita huyo mtu mwenye eneo kwenye mkutano kama huu atuambie eneo hilo likoje na anataka kuwekeza kwa staili gani kwenye soko, kwa sababu siku hizi wenye maeneo wanaanzisha masoko, lakini mwisho wa siku inakuwa ni kandamizi kwetu sisi tunaotumia lile soko. Kwa hiyo tusikubali kumtu tukaingia naye moja kwa moja kwenye ile huduma kabla hatujakubaliana naye. Lazima tumuite aje asimame hapa aseme pale huduma zitakazopatikana ni 1, 2, 3. Na ikiwezekana atuombee hata mnada, na mimi nitamsaidia kama atakuwa tumeridhiana naye, kwa sababu mnada unasogeza huduma kwa haraka na mnada unachangamsha soko. Kwa hiyo tutakapokubaliana naye tutaweka jambo sawa na imani na mnada tutaupata, kwa sababu wale watu wa minada mkiomba, wao wanachotaka ni sehemu iliyochangamka wapate kuuza bidhaa zao.
Mtaa wetu ni kati ya mitaa ambayo inakuwa kwa kasi sana. Mtaa wa Sangara unakuwa kwa kasi sana kimaendeleo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona namna ambavyo watu wanazidi kuongezeka kwenye mtaa huu, namna ambavyo watu wanaongezeka, namna ambavyo maendeleo yanakuja, hivyo hivyo uhalifu utapanda. Tusipokuwa na mikakati ya namna ya kujilinda sisi wenyewe kwenye mitaa yetu, uhalifu utapanda. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa mtaa wa Sangara tuhakikishe tunakuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Hii mbinu ya kutumia zamu tumeprove failure maeneo mengi, na mimi sipendekezi kwa mtaa huu tuwe na hiyo program. Tuchague vijana ambao watatulinda, lakini sisi wengine ambao tutalindwa tuhakikishe tunawachangia ada ya ulinzi ambayo kamati ya maendeleo ya kata mwaka 2022 ilipitisha kuwa ni shilingi 2000 kwa kila kaya. Lakini zile nyumba za yale majengo ya biashara kwa maana ya frame ambayo ina biashara.
Diwani wetu ambaye kwa sasa ndio mheshimiwa diwani wa kata ya Msongola, kabla ya kuwa na kata ya Msongola alikuwa ameshakuwa diwani wa kuteuliwa. Kwa hiyo walishikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba Sangara inapata eneo la kujenga shule ya msingi. Kwa bahati nzuri lile eneo lina kibanda, lina nyumba pale. Sasa tukaona kwamba ile nyumba inafaa kuanzishia darasa la elimu ya awali. Hivyo tumefanya mchakato baada ya kujua kwamba mwalimu yupo, amesomea, ana sifa zote, kwa nini akae tu na wakati Sangara ina wanafunzi wengi wanaotakiwa waanze darasa la elimu ya awali? Kwenda Mvuti pale ni mbali. Kwa hiyo tukaona kwamba kuanzia kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwalimu aingie kazini. Ninaomba akakae kwenye eneo lile lile, wasije kuandikishia huku. Tupatane muda, mtaona inafaa muda ipi, lakini ile asubuhi mpaka angalau saa 6 saa 5 hapo inafaa zaidi. Lakini pia shule ile itakuwa na mlezi. Mlezi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mvuti. Kwa hiyo misaada yote inayohitajika ya kiutaalamu na mahitaji madogo madogo atayapata kutoka shule mama Mvuti ambaye italea ile shule. Kwa hiyo sisi kile kitakuwa ni kituo shikizi kwa sasa, na hii hapa itasaidia kwamba tutakapoona panapochangamka tutaletewa fedha za kujenga madarasa sasa pale.